Karibu mtazamaji wa FGA TV ndani ya kipindi cha kupendwa cha afya yetu, ambapo hapa tunakujuza mambo yote ya afya, na leo bwana, tunaenda kuangalia unga wa mbegu ya parachichi. Kama wewe basi ulizoea parachichi linakuliwa tu kama tunda kwa ajili ya kwenye chakula chochote, hizo unakula wali, basi leo salia nasi hapa hapa ili ujue, je, unga wa parachichi una faida gani na kwa nini watu wanaitumia kwenye upande wa afya. Mimi ni Neema Kayuwa, lakini tuko na mtaalamu wa siku zote ambaye atakupa wewe kwa undani zaidi unga wa parachichi una faida gani na kivipi unatumika kwenye upande wa afya. Karibu na tunarejea muda si mrefu. Tumerejea tena mtazamaji wa FGA TV, na kama nilivyokujuza niko na mtaalamu ambaye yeye ataenda kutupa faida ama ataenda kutupa uchanganuzi kwa nini mtu atumie unga wa mbegu ya parachichi kama matumizi kwenye afya yake. Tupo na Bibi Sungura ambaye yeye ni mtaalamu wa siku zote ambaye anakuwepo hapa kwenye kipindi cha afya yetu ili kukupa wewe maujuzi zaidi kwa jinsi gani utaweza kuiweka afya yako ikawa sawa. Nikukaribishe kwa mara nyingine, sijakuona muda mrefu kidogo.
Ni kweli, ni kweli.
Nane Nane iliendaje?
Nane Nane ilikuwa Wagogo tunaisema mswano, ilikuwa ni nzuri sana ya amani.
Mswano Wagogo. Mm.
Ya.
Kwa mtu ambaye ndo mara yake ya kwanza kuangalia kipindi chetu lakini ndo anatufuatilia, Bibi Sungura ni nani? Ukitaka kumfahamu.
Okay. Ndugu mtangazaji na msikilizaji na mtazamaji wetu wa TV yetu pendwa, Bibi Sungura ni mimi naitwa Bibi Sungura, ni jina maarufu kupitia ufugaji wa sungura, lakini jina langu halisi ninaitwa Kipokigwe Mwatija.
Mm. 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 Mm.
Ni mtaalamu wa tiba asili na tiba mbadala, na ni msindikaji, ni mfugaji wa sungura na sindisi. Kwa hiyo ninashughulika na afya za binadamu, kukinga na kutibu pia, lakini na kutoa elimu ya afya kwa ujumla kwa matumizi ya vitu vyetu vya asili.
Mm. Mm. Mm.
Ninasema turejee kule duniani, tumia chakula kama dawa, usitumie dawa kama chakula.
Mm. Mm.
Mungu ametupendelea, ametupa mimea, ametupa matunda, ametupa mizizi kwa ajili ya afya zetu.
Mm.
Kwa hiyo mimi ninatoa elimu kuhusiana na vitu ambavyo ni vya asili.
Mm.
Yeah.
Sawa.
Ninapatikana kwenye mitandao yote ya kijamii kwa jina la Bibi Sungura.
Mm. Mm.
Ninapatikana Dodoma, lakini huduma zangu ni sehemu yote ya nchi ya Tanzania, pia na nje ya nchi, na kwenye mitandao ya kijamii YouTube, Instagram, Facebook na TikTok, Bibi Sungura.
Mm. Mm. Kwa namba za simu?
Namba za simu ni 0754 45 88 42.
Mm.
Bibi Sungura, afya yako mtaji wako, afya yako utajiri wako.
Mtaji wako. Sawa, Bibi Sungura kwa kakwambia afya yako mtaji wako, lakini pia afya yako ni utajiri wako. Sasa wewe utaamua afya yako iwe mtaji ama iwe utajiri. Sasa leo kama tulivyomjuza mtazamaji na msikilizaji, tutaenda kumwangazia unga wa parachichi, mbegu hizo. Watu wengi mimi binafsi nilikuwa najua parachichi ni kwa ajili ya kula pale labda unatumia kama tunda vile, lakini sikujua kwamba inaweza ikawa ni moja ya tiba katika afya yetu. Wengine wanatumia kwenye kula. Sasa upande wa parachichi, unga wa hii mbegu ya parachichi, matumizi yake yakoje kwenye upande wa afya?
Okay. Parachichi kama parachichi ni tunda ambalo Mungu alitupendelea Watanzania tunalo.
Mm.
Nyanda za juu kusini wanalima sana hili tunda, lakini pia kaskazini huku linalima sana hilo tunda.
Mm.
Bukoba, Moshi, Mbeya, Iringa, sasa hivi imekuwa ni tunda la biashara, tunda la biashara kama ilivyokuwa mazao mengine ya biashara.
Mm.
Parachichi tunalokula, ukienda sokoni utakuta parachichi unakata, unakula ile nyama yake, unaona kwamba ndio imefaidika sana, lakini nimwambie tu ndugu msikilizaji wanaotufuatilia, tunda la parachichi lina faida kubwa sana kwenye mwili wa binadamu, Lakini kilicho na faida kubwa ni ile mbegu yake ya ndani, yaani ukishakula ile parachichi mbegu yake ya ndani.
Mm. Umemaliza. Mm. Mm. Mm.
Parachichi kwa ujumla tunda ile ni 30% tu ndio tunapata faida kenyewe, lakini ile mbegu peke lake lile 70% ina faida kubwa sana kwa mwili wa binadamu.
Mm. Mm. Mm.
Yeah.
Sawa, na unajua watu wengi pia wanadhani walikuwa hawafahamu hili, na kwa kupitia hapa watakuwa wamejifunza vingi, lakini mtazamaji wa FGA TV utakuwa kuna kitu ambacho umeendelea kukipata. Lakini nilikuwa nakaa najiuliza sasa, kama mbegu ile ya parachichi kile kipeke, watu wengi unajua tunatupa, wengine mara wanachukua wanapanda ili wapate mti mwingine. Hasa kwenye kile kipeke, utengenezaji wake ukoje ili uweze kupata unga au uweze kupata unga wa mbegu ya parachichi? Hatua zile za utengenezaji zipoje?
Okay. Ndugu mtangazaji na wafuatiliaji wetu, yaani leo imekuwa ni siku njema sana, na usiache kutufuatilia FGA TV.
Mm. Yeah, kwa kweli. Mm.
Unapata madini mengi, kwa sababu wengi hawafahamu, wanajua parachichi anakula ile nyama yake. Parachichi ina faida kubwa kama nilivyoelezea, ni kubwa sana, tutazieleza hapo baadaye.
Mm.
Unaweza ukanunua parachichi ukala ile nyama yake, lile ganda lake la ndani, kuna kalea fulani kama kakaratasi fulani hivi kana rangi, unakatoa.
Mm.
Kwa unapata ile mbegu yake ya ndani kabisa tu.
Mm.
Kwa wanawake wanaelewa kuna zile blenders, tunasagia nyanya jikoni, unaweza ukachukua ile nani na unaisigina mle, ukishasigina unapata clips kama hizi.
Yeah, blender zile. Sawa. Mm.
Kwa ukipata clips kama hizi unaanika ndani, hautaki kuanika kwenye jua ili kutunza kilichomo.
Mm. Ehe.
Unaanika ndani, ukishaanika ndani na haichelewi kukauka.
Kwenye mm.
Ukishaanika ndani inakauka vizuri. Ukishakauka, kama una kinu au una blender, unaweza ukatwanga kwenye kinu, kwenye blender, ukasaga, ukachekesha, ukapata poda yake nzuri sana. Ile poda sasa ukatunza, ukawa unaweka kwenye chai, unaweka kwenye juisi, unaweka kwenye maji ya kunywa ya moto, unaweza kuweka kwenye mchuzi pia.
Yes.
Unakunywa, unapata hizo faida ambazo tutazielezea.
Mm.
Watazamaji wetu, usiende mbali.
Sasa hapo hapo umeeleza kwamba unaweza ukasaga kwenye blender, lakini sasa kipi bora, kusaga kwenye ile ya mkono ama ile ya umeme?
Yeah. Nzuri zaidi, yaani ukisaga ina maana unapata ile rojo au unapata clips.
Mm.
Yaani kama carrot, unapofanya carrot kusigina kutoka kwenye chakula.
Mm.
Na hiyo unaifanya vile vile kama carrot. Kwa unaweza ukasigina kiwango unachotaka, kama unataka iwe nyembamba zaidi au unene, unasigina, ukishakausha sasa unakuja unatoa.
Mm. Mm.
Kwa unaweza ukatumia vyovyote vile.
Mm.
Lakini kama hauna hivyo vitendea kazi, unaweza ukachukua kisu pia.
Kisu.
Kisu ukakata kama clips, yaani unakata kama hata kiazi mviringo, lakini usirefu ile ndogo ambayo ina uwezo wa kukauka vizuri.
Eh.
Kwa sababu ukikata pia nene inaweza isikauke vizuri ikatengeneza fungus, na hiyo fungus baadaye inaweza kukuletea madhara ya sababu ile itatunza unyevunyevu, tunaita moisture, ambayo ina madhara pia baadaye.
Mm. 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 Yes.
Lakini ukiweka clips zile nyembamba inakauka vizuri, sababu yenyewe inakauka kwa hewa.
Mm. Mhm.
Yeah.
Sawa, ni mimi nilidhani inakauka kwenye jua, ndio maana nikasema kwenye ulivyoniambia kwamba kwenye unaweza ukaianika ndani tu, kuna kitu ambacho nimekielewa, lakini pia natumaini mtazamaji wa FGA TV utakuwa umeelewa kwa hapa ambapo Bibi Sungura amekuelezea.